Ezekiel, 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 tulia. Ezekiel, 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 ona.
We, Ezekiel.
Lazima huyu kijana. Bro, wacha. Ona, hapana. Lazima huyu kijana. Tulia tafadhali. Tafadhali, tulia. Ona.
Lazima huyu kijana aende.
Tafadhali. Tulia.
Lazima huyu kijana aende.
Wacha kwanza. Yeye ndo ameitwa.
Lazima huyu
Have you ever heard of Wing Universal Cloud Data Systems? Are you a SACCO, rent collection agency, benevolence group, investment group, or any other group? We are introducing to you a cloud-based management platform commonly known as
Nguni.com. Ama?
Yes, Winguni.com. In this platform, there is no need of investing in expensive equipment. All one needs is a smartphone, a desktop computer. The platform supports multi-currency transaction. Besides group official, members and tenants can log in to access their data. The platform is very affordable. For security and continuity, the platform transmits data backup to your Google Groups Drive every week. The platform seamlessly integrates to M-Pesa for those groups whose members remit funds via paybill number. For use and login credential, please visit www.winguni.com or send an information request email to winguni@winguni.com.
Okay. Yes. Hello guys, this is True K TV kama kawaida. Mkiona nimeakisha kamera jueni, time imefika. The guy has just called bwana nani hapa. Na gentleman hapa ametulia bwana. Ezekiel, hakuna haja ya kukasirika saa yote bwana. Bwana Ngala.
Yes.
Mpaka mmepeana space. Najua nyinyi ndio mnafaa kutuongoza sisi vijana wadogo, kutuonyesha kanisa ni nini. Lakini sasa mkianza kugombana wenyewe kwa wenyewe.
Itaisha. Mimi naombea hili jambo. Na Biblia inasema kwamba yote yanawezekana kwa Mungu, kwa wanaompenda Yesu. Kwa hivyo itaisha. Itaisha.
Okay. Maombi yangu pia yaishe kwa sababu hii imekuwa
Itaisha, itaisha. Huyu atarudiana na Rose na watakaa na familia nzuri hata. I'm planning to open another branch.
Bishop, hiyo story sitaki kusikia. Inaniuma moyo wangu sana. Sitaki kusikia jina hiyo Rose. Inaniuma moyo wangu sana.
Nasikia knock.
Karibu. Unajua huku ni kwa nani?
Atakuwa amefika.
Vipi? Karibu.
Salama, salama sana.
Karibu, karibu.
Nashukuru.
Meet your friend there.
Akija.
Karibu kijana. Karibu kae.
Huyu ndio Bishop.
Yeah, Bishop karibu.
Habari yako?
Nzuri kabisa. Karibu sana.
Nashukuru.
Huyu unamjua? Yeah. Huyu ni mchungaji Pastor Ezekiel ambaye nimekuwa naye kwa muda. Na kuna mambo fulani ambayo yanaendelea yeye na mkewe Rose. Na aliniandikia message mkewe kwamba ati mimi ninamseti, ninamtumia vijana nini wakampokonye mkewe ambaye anamuita ni mkewe, kuna kamsichana fulani. Sasa akasema hii maneno si ushawahi nijua mimi au ushawahi niona mahali?
So ndio tumepatana hapa na wewe saa hii, sijawahi kuona mahali, sijawahi kusikia bado.
Hujawahi niona?
Yeah.
Hujawahi niona?
Sijawahi kusikia hata.
Kidogo kuna watu wanapiga simu. Natakikana mahali kidogo. Sasa nilikuwa nataka nije nijue kutokana kwa huyu pastor ambaye anasema kuna watu ambao ninampangia na mseti na Pastor Ezekiel.
Pastor. Simuite tu Ezekiel tu, maybe hiyo ndio itakuwa rahisi.
Ni pastor huyu, ni mchungaji.
Sidhani.
Kwa nini unasema
Okay, malizia, malizia.
Ezekiel, Pastor Ezekiel, oh pole. Pastor Ezekiel, pole. Lakini nataka kuambia hivi. Umemsikia kijana akisema hata mimi hanifahamu, hanijui. Mara yake ya kwanza kuniona. Sasa hao watu uliosema wanakuseti ni akina nani?
Unajua Bishop, mambo yale yanafanyika kinyume nyume. Hakuna mtu atatokeleza aseme hii sisi ndio tumefanya. Lakini kulingana na akili yangu iko game inaendelea hapo katikati.
Geuka.
Maana huyu kijana mdogo ni kama ni akili yake imepotea kidogo, sioni ile kitu. Sasa kijana kama huyu akianza kupingana na mimi, huyu sasa ataweza saidika namna gani? Sasa kijana kama huyu, wewe kama bishop,
Kwani hebu ngoja kidogo, ngoja kidogo. Kwani kuna nini kijana? Umesema unaitwa Hamadi.
Naitwa Amadi.
Kuna nini?
Amadi. Ezekiel hajakwambia story yote? Okay, mimi nitakwambia venye kuko. Kulingana na ukweli wangu. Okay, kuna msichana anaitwa Daniela.
Ninamjua, nishawahi msikia.
Wamjua? Sasa iko huyo msichana ni wangu.
Hata nilimuona wakati mmoja.
Ni mpenzi wangu. Lakini sasa in between kulitokea huyu jamaa.
Oh.
Ezekiel. Mtu wa heshima zake, mnamuita pasta, mtu wa familia yake, akaamua kuja.
Sio wananiita mimi ni pastor.
Wao wenye wakujui sifa zako ndio maybe wanakuita pasta, lakini mimi nakujua hivi Bishop sasa atakujua ukweli wako, je anajua ukweli wako yote. Hawezi kuruhusu, hawezi tamani kuita pasta.
Hawa ni wanadamu.
So ikakuwa hivi, hao akakuja, huyu jamaa akakuja kwa maisha yangu na alipitia kwa Daniela kuja kuharibu maisha yangu. Akamchukua Daniela akamfanya kwa bibi yake.
Ai.
Umewahi muona Daniela?
Nishamuona, shawahi kuja hapa. Nishamuona.
Okay, I think ulimuuliza swali ni mtoto wake ama alikwambia ni mtoto wake ama ni mchumba wake?
Aliniambia ataka kumuoa kabisa huyo, ambapo hiyo ndio namkataza.
Bishop, unaweza uliza huyu kijana mambo ulikuwa unamuuliza au mimi ni mchapa hapa mbele yako.
Kwa sababu Umchapie nini sasa?
Sasa ile mambo anaongea, mimi sielewi ni nini anaongea.
Sasa
Na mimi naendelea kumpatia nafasi. Anaona ya kwamba mimi ni mjinga. Kwa sababu mimi nimeheshimu hiyo ofisi jana huyu kijana akiwa hapa.
Ilikuwa hivi.
Na nikatoka. So anafikiria mimi nilitoka tu.
Okay, Ezekiel, mimi nilikuwa
Mimi nilitoka na sababu. Sikiza, mimi nimetoka na sababu.
naelezea story yangu kwake hivi. Ungeacha mimi nimalizie story yangu then wewe uongee. I think mimi nawapata hapa ndani usi.
Ningekubali kukutana na yeye. Hata saa hii sijui wewe ungekuwa unaongelea hii mambo ya Rose. Hata wewe ungeitwa hapa na ukubali.
Malizia. Malizia ndio unasema?
So, huyu mpenzi wangu huyu jamaa alichukua. Ndio maana yake mimi nimekuwa nikimfuatilia. Jana tumekuwa na yeye, nikamwambia achane na story za Daniela. Akatoka na hasira zake, sasa sijui mimi alienda kuongea nini huko. Lakini mimi nilimpia ukweli wote, nikampia kila kitu chenye kinafanya aachane na Daniela chenye. Lakini sijui kama amenisikia, sijui ameamua nini leo.
Sasa iko hivi, mimi hata ndio nilikuwa nataka sana ukuje nikujue. Na huyu Pastor Ezekiel ana jamii yake kama vile umesema, na wanateseka sana hao watoto.
Yeah. Yeah.
Kitu ni kwamba anataka kushawishi kanisa kwamba akaweze kuoa, ambapo ashawahi kwenda kwa wachungaji,
Bishop, wewe unasema hawa watoto nasema wanateseka. Wanateseka kwa sababu gani?
ametangaza jina baya kwa watumishi wa Mungu.
Bishop, nakuuliza, hawa watoto nataja wanateseka. Wanateseka kwa sababu gani?
Si ni kwa sababu
Wanateseka kwa sababu mimi nimemfukuza Rose.
sasa wewe kama
Okay.
Nani ametoka?
wewe
Nani ametoka kwa boma?
Ungetaka Rose akuje kukaa hapo na hizo aibu zote ya kwamba atakuwa na bibi wa pili, kuna bibi wa pili kwa hiyo boma.
Nani ametoka kwa boma?
Na bibi wa pili huyo ni mtoto.
Wewe ni Rose.
Hata sungeleta hata rika ya Rose hivi maybe Rose angeelewa.
Wewe ni Rose. Wewe ni Rose.
Sasa angekaaje kwa boma yake? Ilibidi atoke.
Nani mjinga?
wewe
Rose ndio mjinga.
Wewe
Anatoka kwake kwa nini?
na si umemleta Daniela, mbona unaleta Daniela kama unajua kwa Rose kwa kwako?
Si ni kwangu. Si kwa Rose, ni kwangu. Rose alikuja na nyumba kutoka kwao.
Saa mbona ukamwoa the first? Mbona ukamwoa Rose kama ungejua ungepandana na Daniela hivi?
Nakuuliza, Rose hakuja na kitu yoyote kutoka kwao. Yeye amekuja yeye mwenyewe na nguo ya mwili. Sasa kile kitu ako naye mpaka zile manguo zingine na chenji zimetokana na mimi.
Muappreciate, jaribu kumpa heshima zake.
Na muappreciate kwa sababu gani?
Alikuzalia, amekuzalia, amekaa na wewe, anajua uchi wako vizuri, anajua kila kitu chako vizuri. Mmeanza naye maisha mkiumia hapo kitambo. Sasa hivi anataka kumruka kwa sababu ya msichana mdogo.
Kijana wewe hakuna kitu, wewe hakuna kitu. Nimekuambia haujui mimi nilitoka jana hapa namna gani. Ukiona mtu anatoka kiurahisi urahisi hivyo, usifikirie kiujinga ujinga.
Ya hadi mimi nasema hivi, mimi sikulala hapa, pia mimi nilitoka.
Sasa wacha ujue.
Pia mimi nilitoka nikienda zangu. Unajua hata hujui pia mimi nilitoka pia na mimi.
Unijui.
sasa wewe kama mimi nilikuwa nataka nije nijue huyu pastor, nije mjue huyu kijana kuhusu maneno unatangaza.
Basi mjue.
Na kama huyu ni mpenziwe, kwa nini usimwachie mpenzi wake we pastor, urudie mkeo?
Mjue.
Kwa nini maneno na complicate namna hii?
Bishop. Bishop.
Hata unaenda kwa wachungaji unataka uoe, unataka uende ng'ambo, unataka ukoze mke wa pili na mkeo yuko na watoto.
Bishop. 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 Ngoja, kuna kitu hapo, hebu rudia.
Yeah.
Eti niachie?
Achia mpenzi huyu kijana ni mdogo na huyo msichana ni mdogo sana.
Nichukue Daniela nimpeleke. Danieli ni mbuzi.
Kama amesema ni wake, kama amesema alikuwa rafiki yake, wewe ndio wa kumhubiria huyu.
Ngoja, nakuuliza. Bishop, nakuuliza kidogo Bishop. Bishop kidogo ninakuuliza. Bishop kidogo nakuuliza. Daniela ni mbuzi.
Si mbuzi.
Unafunga kamba unasema ipelekwe mahali fulani iende kuchinjwa?
No, kulingana statement ameniambia
Nakuuliza.
Watumia majina mbaya, watumia
Nakuuliza.
si mbuzi.
majina mbaya.
So
Daniela si mbuzi, si ni kweli? Si ni mtu ako na akili?
Ndio.
Na amekuja na akili, amekuja kwangu akiwa na akili. Yeah?
Unajua anakufuata kwa nini huyo msichana?
Sasa ngoja kidogo.
Yeah, jibu hiyo
Si ni pesa
Sasa
swali, jibu swali yake kwanza
tu.
pesa gani mimi
wewe.
Anafuata pesa kwa sababu labda amemwona kijana na hustle.
amependa mimi si pesa. Si pesa. Amependa.
Hakuna mapenzi hapo.
Sasa huyo ni wewe.
Mapenzi gani uko nayo hapo?
Mimi ndio ninajua ni mapenzi gani yako naye. Mimi ndio ninajua.
Wewe umefumba macho, sijui umerogwa, sijui mmerogana nyinyi wote wawili. Hakuna mwenye anaona ukweli nyinyi kati ya nyinyi wawili. Hakuna mapenzi hapo hivyo.
Kijana, wewe hakuna kitu unaniambia na hakuna kitu unajua. Hakuna kitu unaniambia na hakuna kitu unajua.
Chenye nakwambia, mimi najua namaanisha ukweli na kuna kitu namaanisha. Ni wewe mwenyewe hutaki kusikiza, hutaki kufungua akili yako uelewe chenye nakwambia.
Usiniambie mimi. Nafungua akili gani?
Hapana, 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 wacha, wacha.
Nafungua akili gani?
Sikiza, sikiza.
Bishop? Nafungua akili gani?
Sikiza, sikiza.
Mbona
Wewe unafungua akili gani?
Sawa,
bishop?
We, Ezekiel.
Kuwa na heshima.
Mimi nafungua akili gani?
Sawa, liwa. Tulia, ni kuongea tu.
Nafungua akili gani? Huyu kijana ananiambia nafungua akili gani?
Ni kuongea tu.
Kuwa na heshima.
Wewe wanafaa kuniambia mimi nafungua akili?
Kaa, kaa. Sikiza, sikiza. Kaa hapa, kaa hapa. Kaa hapa.
Eh?
Angalia, bado unaharibu picha
Kaa hapa Amadi, kaa hapa.
Eh?
yako tu kwa bishop. Bado unaharibu picha yako, bado ni nani?
Kaa hapa, kaa hapa.
Eh?
Kaa hapa. Kaa hapa. Kwa hii kiti yangu. Wacha mimi nikae hapa.
Eh?
Kaa kwa hii kiti.
Mimi nilikwambia aje Ezekiel?
Kaa kwa hii kiti, kaa kwa hii kiti.
Wewe sikiza kijana.
Ni heshima tu mimi nakupatia.
Sikia, sikia.
Ni
Wewe nikwambie
Sikia, sikia.
heshima tu.
kijana.
Kaa kwa hiyo kiti.
Mimi
Hebu kaa, kaa.
Usifikirie jana mimi nimetoka hivyo kiurahisi.
Kaa pastor, kaa. Kaa, kaa, kaeni, kaeni.
sijaishi life soft.
Sikia.
Mimi sijaishi life soft.
Sasa leo niko hapa mimi na wewe.
Sikia.
Mimi life yangu imekuwa kupigana kupata,
Sikiza. Sikiza.
Hiyo ujinga yako leo, hiyo
Sikiza pastor.
kupigana kupata.
ujinga yako leo
Mimi huyu kijana nimemwita
Sisi vitisho mimi nimepokea kila siku.
ninaimaliza.
Vitisho hizi ni hii chakula, hivi vitisho ni chakula yangu.
Hiyo ujinga yako leo ninaimaliza. Leo namaliza hiyo ujinga yako.
Sikia, sikia, kaa, kaa.
Hii Nairobi hiyo ndio mimi na survive, sawa?
Kaa pastor. Kaa pastor. Hebu kaa kijana.
Mimi sijakuwa na life soft. Sijakuwa hujui hata mimi nimelelewa wapi.
Ujinga yako hiyo yote utamwaga.
Hujui nimelelewa wapi.
Utamwaga hiyo ujinga yako yote.
Hii ni ofisi ya wenyewe.
Hautakuwa tena unaongelea kitu kama hiyo tena.
Sikia. Sikiza pastor. Huyu
Jana nimeheshimu hiyo. Na nikatoka. Nikaenda tu nikajishusha kabisa kwa sababu nikasema itakuwa aibu ndogo na huyu kijana. Mimi nina fight na yeye. Na nikaacha. Sasa asifikirie yeye ako juu yangu sana na anakuja ananiambia hapa vitu zingine zenye siko sielewi.
Lakini mimi naona kama anasema alikuwa mpenziwe, hizi stories usimalize.
Aje inakuaje?
Sema sema hapa.
Anaanza kumdai wapi? Sienda kwa akamdai huko. Anakuja kwangu. Mimi si baba ya Daniel.
Aya.
Daniel ni mke wangu.
Na unaweza fanya kitu the same. Unaweza enda kwa kina Daniela. Uende kujiintroduce wakati wewe ni bwana Daniela. Unaweza enda kwa kina Daniela.
Kwa nini? Kwa nini nikose kwenda? Hata ninapanga kwenda.
So watashangaa na wewe. Hata hiyo ndoa haitakuwa halali. Hata hawezi kukubalia.
Wewe ndio utaona.
Hawezi kukubalia hiyo.
Utaona. Mimi ni kijana, ni mtu niko na pesa. Na hiyo ndoa lazima nitaifanya mimi.
Na ndoa yako ya kwanza ya Rose. Unaachana, unataka unaenda muoe Rose after kumharibia muda wote. Sasa unataka tena Rose aende kwanza kuchumbiana huko kwa barabara akitafuta bwana mwingine.
Rosi nimewachia. Nimewachia Rosi. Nimewachia Rosi. Kama unataka mke, tafuta mahali Rosi yuko. Ndiye ako vacant.
Rose ni mama yangu na unampea heshima zake. Pia wewe ni babangu na nakupea heshima zake. Achana na msichana mdogo.
Na wewe nikwambia kijana usiniongeleshe vile unataka.
Achana na msichana mdogo. You know, mimi nataka kuambia, mimi nataka kushauri hivyo. Pasa hapa amekuongelesha, Bishop amekuongelesha, mimi sijui kama umemuelewa.
Bishop. Huyu kijana asiniongeleshe vile anataka. Sasa nataka uambie huyu kijana arudi kama anapenda maisha yake, aende mahali ametoka kwa roho safi. Saa hii
Sikia.
kama kuna maneno mengine tutaongea, hii kijana kwanza atoke hapa.
Hizo.
Ezekiel.
Maana hakuna tena kitu kingine mimi naongea na wewe.
Mimi siogopange vitisho mimi. Mimi siogopange vitisho.
Mimi nakwambia lazima utaenda.
Siogopi vitisho. Hizo vitisho zako baridi mimi siogopi.
Mimi ninakwambia lazima utaenda.
Utapigana na pesa, lakini mimi nitapigana na Mungu.
Mimi ninakwambia lazima utaenda.
Mimi nitapigana na Mungu.
Bishop, huyu kijana lazima atatoka.
Hadi mimi kama
Kama unataka heshima yangu na wewe tu tuendelee kuongea.
Ndio. Sasa sikia, mimi nilikuwa nataka nimjue huyu kijana.
Mambo mengine msihusishe huyu kijana tena hapa. Basi
yeah.
Na kwa sababu ameongea na amekiri, nataka nisikie ndani yake.
amemalizana atoke.
Manake makosa, sikia,
Amalizane kama umemuuliza kitu ulikuwa unataka.
Acha nikuelezee.
Unaweza mwambia atoke?
Acha nikuelezee babi wenye unasomanga. Hata Goliathi
Na kuuliza. Unaweza mwambia Bishop atoke? Bishop, usikubali.
ali underestimate hiyo kijana alikuwa anaitwa nani?
David.
David. Lakini David alimwangusha Goliathi kutumia tu mawe na kuhubiria.
Wewe usiniambie ulikuwa wakati wa David. Ulikuwa hiyo wakati. Wewe unanihubiria, wewe unanihubiria nini?
Na kuhubiria, si ni Biblia yenyewe unasomanga? Hata najua, I don't think umaisoma hiyo verse.
Wewe unanihubiria nini? Hebu toka huko nje.
Mimi nimekuja hapo, huyu ndo ameniita hapo. Wewe hujanialika.
Wewe toka. Mimi nakwambia toka hapa.
Mimi sijajua uko hapa, sijajua uko hapa.
Bishop, huyu kijana toka hapa.
Bishop wewe ndio umenialika hapa hivi.
Sitaki kuharibia heshima tena na wewe.
Sikia.
Wacha huyu kijana toke.
Sikia. Nataka kukuambia.
Atatoka.
Kwa nini unataka aende na huyu hatujamalizana?
Huyu kijana atatoka.
Hapana. Okay. Ona, Ezekiel bwana.
Sikia Ezekiel.
Ezekiel, tulia. Ezekiel. Ona.
We Ezekiel.
Lazima huyu kijana.
Bro, wacha. Ona. Hapana.
Lazima huyu kijana atatoka.
Tulia tafadhali. Tafadhali tulia. Ona, please.
Lazima huyu kijana aende.
Tafadhali tulia.
Lazima huyu kijana
Ezekiel.
Wacha kwanza.
aende.
Yeye ndo ameitwa.
Lazima huyu kijana aende.
Nimekuja kumuona huyu. Aliniambia ni bishop.
Wewe lazima utatoka.
Mimi nimekuja kupata ushauri kwake mimi.
Wewe lazima utatoka.
Nataka nisikize ushauri wake na aliniletea hapa.
Wewe lazima utatoka.
Nataka nisikize ushauri
Ngoja basi.
Hapa hatakaa.
wake.
Ngoja malizane na huyu.
Hapa hatakaa.
At least
Sasa Ezekiel.
Anamalizana naye nini?
Hata nimalizane na yeye kwanza.
ngoja muongeleshe kidogo.
Lazima atoke.
Achana na hasira zako. Pia mimi kila niko na hasira.
Mimi nakwambia lazima atoke.
Kila mtu ako na hasira,
Ona.
Mimi ninakwambia
sawa?
Unajua hii maneno.
lazima atoke.
Hebu funga hapo, funga hapo.
Hujui mimi nimeshinda wapi?
Mimi nakwambia lazima
Funga hapo,
Hujui nimeshinda wapi?
atoke.
Hujui mimi nimepitia gani
hapana. Ngoja.
Lazima
kufika hapa penye niko.
Sikia.
atoke leo.
Wacha yeye anaenda, lakini wacha kwanza amalize. Asikue anaitiwa tena kwa nini?
Anamaliza nini?
Wacha.
Aibu yako angalau unaleta kwa bishop mkubwa
Lazima huyu kijana atoke.
Soja,
hivi.
Sikiza Ezekiel.
Wakuja kupigana na mimi kwa sababu ya msichana.
Kwa nini unaleta mambo ya vita?
Sikiza. Ndio nakwambia usikubali heshima ishe.
Kwa nini sasa
Huyu kijana lazima atoke.
kwani kijana amekufanyia nini?
Sasa amefanya makosa gani?
Anything.
Kusema ule ukweli ama kukuambia ule ukweli?
Lazima atoke. Huyu ananiambia kwa nini nabishana naye? Hii ni kitu kidogo kwangu mimi.
Nakwambia ukweli, ni wewe tu mwenyewe hauelewi cha mimi nakwambia, haufikiri chenye mimi nakwambia.
Sasa wewe ni mzee mzima, utaweza?
Hii ni kitu kidogo kwangu mimi.
Hawa ni vijana bwana hawa. Wachana nayo maneno kuingia maneno kama haya.
Kijana gani? Hii ni kitu kidogo kwangu mimi.
Eh?
Bishop, I'm sorry, wewe kaa chini, kaa chini hapa.
Chana amefikiria nimenyenyekea tu hivi nikatoka, anafikiria mimi ni mjinga sana. Eh?
Ya, pia mimi nami si mjinga.
Huyu anaweza nifanyia nini sasa?
Pia nami si mjinga pia.
Toka.
Hapo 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 na mimi.
Ona, Amadi, kaa chini. Kaa chini.
Huyu kijana atoke.
Okay, anaenda. Sawa. Tafadhali.
Jane alinipigia simu nikaongea na huyu.
Just a minute. Just a minute. Okay, yeah, just a minute. Tafadhali.
Utatoka hapa.
Nitatoka nikishamaliza na kumsikiza chenye atasema.
In short.
Mimi nakwambia utatoka.
Iko hivyo. Saa.
Upate hiyo habari kamili.
Mimi sita wakati wako saa hii, hata mimi nikamsikize huyu.
Utatoka.
Aya, Mhubiri. Umesikia vile kumeenda. Haya maneno yote.
Nimesikia. Nimesikia.
Bwana hapa anasema, aya, sasa hii sasa unaamini ule anahusika sasa na mimi nahusika bado. Eh? Haya. Do you trust him? Wewe. Ni nini inaoneshana na wewe pia kweli bibi yake mko na mahusiano pamoja?
Wewe, si mimi umenipigia simu, nikakwambia niko wapi? Niko biashara zangu, mimi na hustle, nimekuwa nimeacha market sasa hivi.
Wewe utatoka.
Huku niambia nitakuja mimi nilikuja kusikiza ushauri. Mimi sikuwa najua nakuja na nini.
Hiyo story tumalizie hapa. Huyu atatoka nje.
Nakwambia evidence yangu iko kwa laptop hivyo. Iko kwa laptop.
Kama ni kuongea, tuongee bila huyu kijana.
Hiyo ndio kama hiyo ndio nataka hiyo. Kama hiyo ndio nataka iko kwa laptop. Na mimi sijapitia kwa nyumba sasa hivi.
Kidogo.
Nimetoka hivi kwa kazi zangu hivi.
Wewe utapita hapa huyu atoke.
Wacha kidogo tu, wacha basi amalize kuongea.
Nisiwakose heshima.
Mbona unataka aende sana?
Mimi nakwambia nisiwakose. Wacha atoke tu hapa aende. Kama mnataka tuongee kitu kingine tofauti, wacha atoke hapa.
Yaani kuna ushuhuda, yani kuna ukweli wa mambo kwa laptop.
Yote hapa nitamaliza. Laptop yangu nimesaidia. Je, nimekwambia mara ngapi?
Wewe tokeni na hiyo laptop yako.
Laptop nimesaidia ninafanya exam.
Hata sitaki kusikia hiyo mambo yako ya laptop.
Wataka tu wataka nini?
Unaniambia nini?
Wataka evidence. Ujue kwa kwamba na mimi nampenda huyu, nampenda Daniela. Daniela ni mchumba wangu, wataka hiyo. Je, ungeniambia hiyo ndio inahitajika, mimi ningekuja kama nimejipanga.
Wewe wacha kuongea hiyo mambo yako ya upuzi. Wewe wacha nikwambie, kijana
Sikia.
Sio kaa kiti, kaa kiti.
tokeni huko nje. No, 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 no. Naongea nini na huyu kijana?
Gentlemen are behave venye una behave. Kaa chini.
Anaongea, mimi nakwambia tokeni kwa hii mlango.
Kaa chini.
Tokeni huyu kijana toke. Director, nisikukose heshima.
Sasa unajua ikiwa kuna
Wewe bana, hebu toka bana, hebu pita Pita, unajua wacha nikwambie.
Okay, sawa. Ni sawa tu zingine.
Tokeni huyu kijana apite.
Sawa.
Nitakukosea heshima tu sasa.
Kila siku drama tu, kila siku drama. I think all vitu zote zinafaa.
Drama gani?
sikia wewe na nini?
Wewe tokeni huyu kijana toke.
Sikia na nini Ezekiel?
Ezekiel bwana, usiumize kijana. Usiumize kijana.
Wewe wacha.
Wachana na mimi.
Sawa.
Sikia
Okay, sawa.
Lazima atatoka.
Ezekiel wewe.
Wachana na mimi.
Ezekiel.
Lazima huyo kijana atatoka.
Sikiza.
Hata kaa hapa.
Wewe ni mtu mzima bwana.
Ukitaka
Amadi usiende.
Tafadhali, wewe ni mtu mzima.
Amadi.
hata wewe nitakukosea heshima. Asiingie hapa huyo kijana.
Tulia hapo, sawa.
Sikia.
Ngoja kidogo tuongee naye. Wacha tuongee naye. Sawa, sawa.
Wewe wachana na hiyo mambo.
Kaa hapa Ezekiel bwana.
Wachana na hiyo mambo.
Sawa. Hey.
Wachana na hiyo mlango.
Tulia kidogo usiende. Sawa. Acha tuongee na yeye.
Hawezi ingia hapa.
Haya. Sawa basi.
Hawezi ingia hapa.
Sawa, haya kaa chini basi.
Nisikukosee heshima Bishop. Mimi siwezi
Hawa vijana wadogo ndio ulizana nao nini?
wewe wachana na hiyo mlango.
Mwambie kama kuna hasira kuje nje.
Kijana anaongea kitu.
Wacha, wacha. Amadi, tulia tu tafadhali. Achana na yeye.
Anafikiria mimi ni mjinga.
Sawa. Acha niongee na yeye. Sasa Bishop, hebu kaa hapa Bishop.
Mnaniletea kijana mgani huyu tena?
Kitu ni kwamba mimi nilikuwa nataka ushahidi.
Ai.
Maanake wewe umesema unasetiwa, ambao sio hivyo Ezekiel.
Bado iko maneno.
Kama huyu kijana
Hapa kati hapa iko maneno inaendelea. Na yenye ambayo si mzuri.
kivipi? Kivipi sasa?
Hii aka kamutu ni kutumwa kametumwa. Kakuje kunichokora, kananipima akili. Eh? Kitu kama hii inakuja kukaa mbele yako Bishop. Kitu kama hii wewe una Bishop, wewe unasema eti niache Daniela hata kwa hii ni nini unaongea? Wewe unaona huyu ni mtoto wa shule?
Sasa ni
Eh?
aibu gani basi kijana mdogo unaulizana nini? Unasema kuna watu wanapima.
Mnajua mahali mmemtoa.
No, kitu ni kwamba mimi nilipopata message ya mkeo nilikuwa nataka kujua watu.
Wewe unajua mahali mmetoa huyu kijana.
Sasa mimi nimemtoa wapi?
Mnajua mahali mmemtoa.
Ukisikia tukiongea umeona kaa kuna mahali najua na nimemtoa kweli? Sometimes let's no, tuongee sense.
Sikia.
Tuongee sense.
Naona mahali imefika.
Ule mtu amekuja hapa.
Sasa nawaambia. Enda uambie Rose. Awachane na mimi. Na nimekutuma.
Rosa nini? Kijana umemfukuza. Wacha nikuulize hata wewe nini?
Na mimi ninamtuma huyu maana ameandikiwa message.
Kijana umemfukuza.
Enda umwambie Rose tu hivi. Enda umwambie Rose hivi. Akitaka amani kwake, awachane na mimi. Mimi sijamtafuta. Anapitia tu hivi kutafuta watu, kuniharibia jina, mpaka lini?
Lakini unajua huyu ni mkeo, mmezaa na yeye, umekuwa na yeye kwa huduma.
Nimekuambia Bishop vizuri, maana amekuandikia message. Wewe ako karibu kukufikia wewe kukuambia mambo ingine ile ingine. Achakwambia vile wametafuta huyu kijana, na hata sijui kama wewe unahusika, amekuja kuniharibia jina.
Lakini kijana si umesikia? Umesikia hata hanijui. Mimi hata sikuwa najua hizi habari za huyu kijana. Hasa amekuja kuharibia jina vipi?
Mtoto wa wenyewe msikubali nimuumize. Na nitamuumiza na hakuna mahali atanipeleka. Hii kijana namuumiza na hakuna mahali atanipeleka. Huyu hata hakuna polisi mahali atanipeleka.
Na akikuumiza wewe itakuwaje?
Nakwambia hivi.
Vijana wadogo hawa unafikiria na
Mimi ninakwambia huyu hata hakuna polisi atanipeleka huyu. Hakuna.
Ezekiel.
Na hata hakuna mlango. Huyu nitamuumiza na hakuna mahali ataenda. Hatakuwa anachiriria mwenyewe. Kwa nini akubali kuchiriria yeye mwenyewe?
Sasa kama kijana anasema alikuwa rafiki yako.
Kwa nini mnaweka huyu kijana kwa moto? Ni nini? Shida ni nini? Hata huyu mwenye anatumia huyu kijana anaona anamuingiza mahali pabaya. Wawachane, ni relax nikiwa na Daniela. So bana Bishop, asante, nimeshukuru.
Relax kwa na Daniel.
Na singependa kukosea heshima. Mimi nimemalizana na hiyo story. Nyinyi kama mnaona mnataka huyu kijana akaumie, hiyo itakuwa juu yenu. Kilio itakuwa juu yenu. Mimi sitaki tena habari nyingine. Hiyo nimetosheka na nimekutuma kwa Rose. Umwambie mimi siko tayari na ile maneno anaanza kunitafuta. Lakini kama yeye yuko tayari kunitafuta mimi, nitapatana na yeye.
Wanaweza pigana hapa nje ya watu.
Ameenda kitambo.
Amadi. Yeah.
Ameenda kitambo kijana.
Ameenda huyo ameenda.
Oi.
Hebu ngoja. Hebu ngoja. Wewe enda bwana. Sasa tutabishania nini? Enda.
Ni nani huyo Ezekiel?
Bado anaongea akiwa huko kwa mlango kwa gate. Anatishia huyu.
Huyo Ezekiel.
Amadi, hebu elezea mchungaji wewe ni nani kwa Daniela vizuri. Kwa sababu hata mimi mwenyewe.
Pole pole kwa hayo.
Pole. Hatungetaka mambo ya
Mungu naambia jamaa kwa hapa hivi. Pole kwa hayo. Unajua mimi ndio nilipata message na nilitaka aje nije nimshauri kuhusu mambo ya mkewe ambavyo anateseka na watoto. Na tuliagana akuje kwa ofisi yangu, akakataa kabisa hawezi kufika kwa ofisi yangu. Ndio Nikamwambia wezaje, tukakutana kwa yule ofisi ya kansela ndo akakubali. Ndio nikamuita huyu. Sasa kufika hapa message inasema tunamseti ya kwamba yeye tunachukua vijana wajifanye ni marafiki, ndo jina ametumia, wajifanye ni marafiki wa Daniel. Wewe ndo sababu.
So mimi ndio kijana na kujifanya kuwa rafiki wa Daniela.
Ni wewe sasa.
Hiyo iko hivyo mchungaji.
Sasa mimi ananiambia nakujua, sikujui.
Mimi nasema mimi hakuna mtu najuana. Mimi sijuani na wewe. Sijuani Jane nilikuja kumtafuta kutafuta namba yake after mimi nimeona hiyo story ya Daniela na Ezekiel YouTube. Ndio nilikuja kutafuta namba ya Jane nikampigia kuja kumwambia that mimi ni tuna date na Daniela.
Oh. No, I see.
Sijuani na Rose, niliyo pia nilimuona tu YouTube. Hata mimi sijui sahi penye yuko. Sijui hata sina namba yake. Mimi sijatumwa na mtu yoyote, sijifanyi mtu na mtu yoyote. Sijifanyi kuwa mchungaji.
Na how long have mumekuwa kwa muda gani huyu Daniela urafiki?
Tumekuwa na yeye 1 year hivi ago. For the last 1 year.
Aje. Kwa hivyo wakati akishikana na huyu Rose hamjakutana tena ama mumpatani tena? Akishikana na Emina Ezekiel. Alitoka kwako akaenda kwa Ezekiel kabisa.
Yeah, mimi nimekuwa nikimpigia for the first time aliniambianga anafanya acting, nikampigia simu hakuwa anashika simu zangu. Sasa venyewe story ilikuja kulipuka kwanza kuiona YouTube ndo nikaamua kuchukua decision ya kutafuta namba ya huyu. Ili kuja kujua ukweli, kuja kudhibitisha kwamba hizi acting yenye alikuwa anafanya hii ni vitu reality.
Oh. Oh.
Na chenye mimi nilikuja kufanya ni kupata ni kwamba ni reality. Kwa sababu Daniela hakuwa anashika simu zangu kitu ya kwanza, hakuwa anajibu message zangu za WhatsApp kitu ya pili, na hakuwa anakuja kwangu hiyo wakati wote, kumbe wenye amekwanga na Ezekiel hiyo wakati wote.
Pole. Okay.
Pole mister.
Pole.
Ila pole, unajua sasa siwezi kuambia kuhusu anything, kuhusu evidence. Wewe ukiwa ready na evidence, you will come, okay?
So uniambianga mapema mimi nikuje kaa nimejipanga basi. Kwani itakwenda hivi hadi siku gani?
Pastor ndo alikuita. Pastor ndo alikuita.
No, mimi ndo nilikuwa maanake I insist mimi nakujua. Nilimseti, hati wewe nilimseti.
Mimi sikujui hata.
Na sasa hata sikujui. Sasa nilikuwa nataka ni
Mimi nimekuja kuongea na wewe kwa simu tu leo, umenipigia simu nikuja hapa hivi.
in fact it was my phone na nilikuwa nataka kumhakikishia kwamba sikufahamu, maanake mimi nilifanya kuandikwa message. Sikujui mimi kijana. Kwa hivyo pole kwa hayo, but ningelitaka kujua hiyo mambo ya evidence kwa sababu hiyo inaonyesha wazi kwamba huyu pastor amekosea njia, kwa sababu ni pepo tu inamsumbua, but I believe one day atakuja to his senses na atabadilika, atarudi kwa watu tu.
Huyo.
Maana wale watoto wanalia, wanamlilia baba yao, wanateseka.
Yeah.
Yeye kwa sababu amepata pesa, hati saa hii ananiambia nataka kwenda kufanya harusi. Harusi ya nani? Kwani huko watatumia Biblia gani? Na huko wanatumia Biblia gani? Harusi ya nani ataenda kufanya pale?
Mbona mueleweshi? Mbona mueleweshi? Mbona mfungue akili yake ajoka kwa aone ukweli wa maneno?
No, tunamfungua lakini ni kurogwa, amerogwa, naweza sema hivyo. Yule ni shetani tu, but ninaamini kwamba siku moja atakuja funguka macho. Atajua. Na hata huyo Daniela wako atakurudia mwenyewe. Maana pale hana makao pale, ataondoka.
Pala hakuna chochote pale.
Hakuna makao.
Pesa huisha, pesa huisha ndio.
Baba amesema kama vile. Si ndio hivyo?
Pesa huisha.
Ndio hivyo.
Na hapo hakuna mapenzi. Mapenzi iko hapa mimi na mimi hapa hivi.
Najua amefuata pesa.
Afu jamaa hasira mingi, hasira mingi, vitisho mingi.
Ni pesa inamsumbua, hata yeye sikupenda kwake, ni pesa, but very soon atakuja kujua. Sa
Mi sina kitu kingine ya kusema, Bishop, ila nimeshukuru sana kwa wito wako vile umeniita, na vile yani vile umeitisha hichi kikao, nafikiri umepata 1 2 3 zenye ulikuwa unataka.
Asante. Of course.
Umepata kenye ulikuwa unataka labda?
Ndio, nimepata, nashukuru.
Yeah, so
Nashukuru. Na nitajaribu kuongea na Rose, nimweleze kwamba nimejaribu kuongea naye huyo bwanake Ezekiel. Na nitajaribu.
Mi niliambia Rose, lakini nikuulize bwana mchungaji, hii swali sijui ni mara ya tatu ama mara ya pili kuuliza. Naumwa na kichwa, sijui nafikiri sijui nimevutwa vutwa hapo na nani.
Najua ni hiyo parakasha.
I'm sorry. Yeah. Nyinyi kama kanisa mumeamua aje kuhusu Rose?
Well, Rose,
Kwa sababu hamwezi angalia watoto tu wakihangaikia kwa streets na nini na nini.
no, hiyo hata sikuwa nimeipata, nilikuja ipata juzi. Na kuna wachungaji ambao nimetuma wamshughulikie. Kuna welfare, so atasaidika. But ile ombi letu ni warudiane na bwanake.
Unajua jamii ikivunjika ni kama kanisa imesambaratika. Hatuchangii jamii kuvunjika. Hii ni mambo ya shetani ambayo Yesu karibuni ako karibu kukuja, wapendwa, na anataka kuvunja jamii. Sasa najua akivunja jamii hakuna kanisa hapo. So the first church is the family. And when the family is not organized, hakuna kanisa. So sisi kama wachungaji tunaomba mambo kama haya yasitendeke. Tunashukuru Mungu, nimesema na kushukuru sana kwa sababu unaangazia macho watu kupitia mtandao. Kwa sababu shetani ametarget jamii, jamii zimeharibika kabisa kwa sababu shetani anaharibu hiyo ili kusiwe na kanisa. But kanisa litaendelea.
Kanisa litaendelea.
Kanisa litaendelea.
Ila muangalie kama kanisa, msaidie yule mama tafadhali.
No, tutamsaidia. Hiyo ripoti nimeipata tu nikiingia juzi na nitajaribu kuongea na wachungaji wangu.
Yeah.
Na huyo simama sasa ako na rights zote za kufanya hii kitu legal.
Atasaidika. Ako na rights zote, lakini unajua Ezekiel ana insist wa divorce au yule mke mwingine.
So hajasign paper za divorce.
Ama sasa si ndio hiyo nashangaa, ama yeye anasema ama awe na wake wawili, anasema kwao ni polygamous, which we don't believe on those things in the church.
Kuna maneno mengi hapo yamekanyagiwa by Rose mwenyewe pia.
Sasa hii mimi najua with time atakuja to his senses Ezekiel. Atarudia mkewe. Ngoja nikwambie, maanake hata kama ni dawa.
Ita take how long, ita take how long, kwa sababu huyo mama anaumia, watoto wake wanaumia, pia mimi mwenyewe naumia.
No, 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 no. No, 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 no. Itaisha, itaisha, itaisha very soon itaisha.
Tutangojea hadi when arudi kwa senses yake. Ama tutumie vita, tutumie hasira basi venye anataka hivyo ndio vitu zikuwe settled.
Hapana, hapana. Hakuna cha hasira hapo. Tutamuongelesha Ezekiel na itafanya.
Yeah.
Sasa Bwana J, mimi ningetamani na I want to attend another meeting.
Thank you very much, bwana mchungaji. Nashukuru sana.
Ningetamani niende.
Yeah.
Sijui unapitia wapi nikupe lift. I'm on my way to town.
Yeah.
Sawa.
Yeah, kama ungali hapa it's okay kwa sababu mimi ninataka kufika mahali.
Yeah, tuna
Kama okay. Unaenda na town?
it's okay. Au tukienda na yeye ataona tuna ni vitu tumeplan.
Ah, it's okay, it's okay, it's fine, no problem.
Hata nini na sitaki aanze kusema tunachana na yeye.
Haina shida, haina shida.
Watakaa chini waanze kusema tuna plan.
Sasa
Yenyewe. Uko na akili.
it's okay, bye. Bye, asante, asante, nimeshukuru.
Sawa sawa. Ah, karibu. Haya. Bwana Madi.
Yeah.
Pole bwana, pole bro. Kidogo pia mimi nasikia nimegongwa kichwa, sijui ni nini. Nasikia inauma vibaya sana. So that's why unaona nimenyamaza hivi.
Tafuta bodyguard kwa vitu kama hizi. Ama utafute mimi nibishane na watu kama watu wanajifanya na hasira.
Wewe unaweza bishana na wao?
Sima mimi
Si wamekutupa nje.
ni kwa heshima sitaki abishi tuanze kupigana hapa mbele ya nani? Ya pasa ya bishop yake. Na tena mimi siwezi kumkunjia ngumi, siwezi kumwekelea mkono wangu kwake ati nampiga. Mimi nimempea heshima zake, ni kama baba yangu, mimi sitaki chochote. Sitaki laana zozote.
Sitaki laana zozote. Acha nikubaliane na wewe, kijana, you're a believer, right?
Yeah.
Okay. So thank you for your support. Thank you. Sina maneno mengine. Kidogo, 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 dakika moja. Kidogo. Huku ni kwa ofisi ya wenyewe, so I guess ni another client. Thank you for your everything. We appreciate and we appreciate a lot. Thank you. One Kenya, one love. Yeah.